Mapenzi ilianza kati yangu mimi nawe baby, na tukaenda kwa wazazi wamekubali, na leo hii tukaishi pamoja.
Nakupenda penzi wangu, tupendane, nilinde nikulinde, tutunzane milele. Kama sio kifo mimi nawe tudumu, wazazi wamekwisha barikia, tupendane. Nakupenda penzi wangu, tupendane.
Wow! Namna hiyo, namna hiyo. Taratibu. Jamani, taratibu. Taratibu.
Kipenzi cha roho ndiyo huyu hapa leo.
Wow! Ndio. Nafari wapi?
Uko
Nimeshawapokea. Sauti inatosha.
Uko wapi?
Wow! Jamani, karibuni kwa uzuri kabisa. Wanakuwa na
Uko single? Yuko wapi? Yuko wapi? Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single?
Makabila. Jamani, wanakuwa wanauliza Mabambila ni wapi? Wow! Namna hiyo. Jamani, wanakuwa wanauliza Mabambila ni wapi? Mabambila ni wapi? Ndio hapa. Unamwacha taratibu unaingia. Jamani, leo kuna watu wanatumaua. Jamani, ni hatari. Ni kama wa bibi harusi. Jamani, karibuni. Taratibu. Taratibu unaingia.
Nishike mkono penzi, wewe ndio kila kitu, na leo ndiyo siku yetu.
Wow! Namna hiyo. Yes. Ni nini Wow. Karibuni.
Nzuri wangu wazazi ukapita moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Kwa uzuri. Eh, hivyo hivyo. Yes. Taratibu. Taratibu. Hivyo hivyo. Wow. Wow. Eh.
Ona twapendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ndio. Ndio. Karibuni.
Ona hata watu wote wamekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Ndio. Ndio. Wow. Ndio.
Uko single?
Ndio.
Tunataka tujue yuko
Eh, taratibu. Wow, karibuni. Ndio.
Uko single? Uko single?
Ndio.
Yuko wapi? Na tujue.
Wow, karibuni. Jamani, karibuni. Eh, maeneo ya Majaliwa kwa uzuri.
Uko single?
Eh, hapa.
Kwa machi nzuri kabisa na machi ni uniform kabisa, hawakosei. Safi kabisa, mbarikiwe jameni.
Siku yetu ipo muhimu, ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja.
Onyesha
Tabasamu lako.
Wenyeji tunapeleka wanawake wageni wetu, tunapeleka wanawake wageni wetu wapendwa.
Sio siri,
Tukio lenye baraka. Watu wanaingia. Ni furaha ya hali ya juu. Safi kabisa.
Muda wenu umefika,
sisi twawaombea
ndoa yenye amani.
Upendo ukatawale.
Muda wenu umefika,
Amebariki.
Mfunge ndoa yenu leo.
Mume na mke,
Muda wenu umefika,
sisi twawaombea
ndoa yenye amani.
Upendo ukatawale.
Karibuni sana. Hivi ndivyo sherehe yetu inavyoanza kwa namna ya pekee kabisa. Pande zote mbili wameshaingia ukumbini. Karibu sana.
Jamani, hayataki haraka. Na kaupweke kidogo kidogo kanatoweka. Si wawili tena, mwili mmoja kaona ndoa yenye baraka.
Amen.
Tukaona si vyema mtu awe peke yake,
Karibuni sana ise.
akamfanya
Tunakaribisha kwa namna ya pekee.
naye akatafuta na mmoja
Jisikie mko nyumbani. Jisikie
Siku yetu
Wageni wetu hawa ni bwana harusi na besti zake.
Sasa nyumba moja,
Wanaingia ukumbini.
Kila kitu ni moja.
Kwa hiyo mambo ni safi kabisa. Sherehe imekwisha kuanza. Wamependeza kabisa. Tukio lenye baraka. Lakini mimi sijui bwana harusi ni upi. Lakini tutatambua kwamba bwana harusi ni upi hapo baadaye. Tutatambua nani ni nani. Wakati bwana harusi anaingia, huko bibi harusi sehemu yoyote alipo atakuta anajiandaa. Itakapofika muda wake wa kuingia, ataingia kwa namna ya pekee kabisa. Karibuni sana.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu.
Tunaingia kwa wakati mzuri. Wapendwa, lakini umekasirika.
Ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Wapendwa, umekasirika. Tunafurahi mpaka kumwona bibi harusi, eh?
Wanampendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Tabasamu suti na sela.
Wewe ni mimi, mimi ni wewe, pendo mwandani wangu, rafiki yangu, sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, pendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi waliona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tulee
watoto wazuri. Sisi,
haikuwa rahisi tufike
Hao ni bwana harusi wamekwisha kuingia.
Siku yetu.
Baada ya hapo, harusi hao wameona iwe vyema kutimiza haki yote, wapendwa. Tuongeze spidi, tuwapigie makofi wapendwa, tusichoke, tusichoke. Wapigie makofi wapendwa, wapigie makofi wewe, piga vigelegele na shangwe, vigelegele na shangwe kwa maharusi. DJ, mziki usikate wewe. DJ, DJ. Tunaendelea na safari, eh? Kwenda kuona tukio anapoingia.
Mbele. Kwa hiyo atakata utepe na kisha aingie ndani. Besti wake atamchukulia mkasi, kisha atamkabidhi ili aweze kukata utepe huo na aweze kuingia ndani. Na mara atakapokata utepe huo, wapendwa, mara atakapokata utepe huo, sawa, hamuoni? So, haya, piga hatua moja mbele, hatua moja mbele, bibi harusi. Jamani, mumsaidie asidondoke, asidondoke bibi harusi. Leo ni siku yake. Anakwenda kukata utepe na hesabu tatu, kisha atakata. Mmoja, angalie kamera, Analinga.
Angalie kamera kabisa.
Jamani, amependeza, hajapendeza? Bibi harusi na besti zake wanakwenda kuketi. Sherehe oye! Sherehe safi! Shangilia sherehe ya leo jameni. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe. Wageni kwa wenyeji wote tunawakaribisha katika tukio letu. Sasa ndo tunakwenda kuanza sasa. Karibu.
Sherehe oye! Sherehe safi! Basi tupende kuwakaribisha wote ambao tumekuja kwa ajili ya kusherehesha sherehe ya ndugu zetu kwa ajili ya siku yao maalum. Basi kabla ya mambo yote, wameshafika wametulia, wengine bado hawajakaa. Nitawainua kwa neema ya Mungu, tusimame tuweze kupata kuomba ili sherehe, mambo yote atakapoendelea tuyaweke mikononi mwa Bwana. Basi tufumbe macho tuombe. Tuombe. Mfalme mwema, Baba yetu na Mungu wetu, unaishi na kutawala milele zote, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi hii ambayo tulikuwa tumeitegemea kwa muda mrefu, lakini hivi leo imewezekana, jina lako litukuzwe. Sasa tunakualika katika programu hii nzuri ambayo wewe mwenyewe ulianzisha pale Edeni. Yesu, mianzo hii ikawe na baraka yako. Programu zote zitakazofanyika katika masaa haya ya jioni, Yesu, zikaleta utukufu wa jina lako. Tunashukuru kwa sababu ya wageni ambao wametoka sehemu mbalimbali, wamefika hapa salama. Tunashukuru tukisema asante. Sasa tunaomba mambo yote yatakayotendeka hapa, Yesu, sifa na utukufu vikaweze kukurudia wewe. Tunaomba haya mengi kutuongezea ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Basi baada ya kuwa tumeweka sherehe yetu hii mikononi mwa Bwana, ukanda nitaweka kwa MC. MC, karibu na mambo yanayoendelea. Karibuni nyote.
Sherehe oye! Sherehe safi! Sasa wapendwa, kwa muda huu bibi harusi anapokwenda kuketi, nialike kwaya walete wimbo mmoja. Kwaya ilete wimbo mmoja, na baada ya hapo mtu wa neno la Mungu atasimama na kisha tutaendelea na programu hizi zina.
Tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa upendo, wakimsifu Mungu wa mbinguni milele zote.
Familia. Ni furaha, ni furaha na shangwe tele, pendo litawale siku zote za maisha yenu. Mruhusu Yesu atawale katika familia. Ni furaha kubwa ya ajabu kukaa na mwenzi wako kwa amani. Pendo lenu litawale siku zote, milele zote. Ni furaha kubwa ya ajabu kukaa na mwenzi wako kwa amani. Pendo lenu litawale siku zote, milele zote. Ni furaha, ni furaha na shangwe tele, pendo litawale siku zote za maisha yenu. Mruhusu Yesu atawale katika familia.
Wanasema ni furaha.
Ni furaha, ni furaha na shangwe tele, pendo litawale siku zote za maisha yenu.
Hii ndiyo kwaya ya Waadventista wa Sabato, kanisa la Ushindi TRM hapa hapa. Wanasema ni furaha, Yesu akiwa pamoja nasi katika familia ni furaha.
Mruhusu Yesu atawale katika familia. Ni furaha, ni furaha na shangwe tele, pendo litawale siku zote za maisha yenu. Mruhusu Yesu atawale katika familia.
Wapendwa, sema amina. Basi hii ilikuwa ni nafasi ya
Kutoka Chelabulo Kakonko, karibuni sana. Bwana wabariki, jisikieni amani. Na wageni wote ambao mmealikwa katika sherehe hii, ninyi pia tunawakaribisheni, karibu sana na Bwana wabariki. Awali ya yote tuwashukuru wazazi wa pande zote mbili, wazazi wa biharusi mtarajiwa na wazazi wa bwana harusi mtarajiwa, maana pasipo wenyewe naamini ya kwamba siku ya leo tusingekuwepo hapa kwa mzee Bambila, lakini kwa sababu ya malezi yao mazuri, kwa kuwaweka vizuri vijana wao na binti yao mpendwa, wakamlea vizuri, ndiyo maana kijana alimuona akiwa mbali. Bwana sifiwe. Yaani kwa sababu ya ua zuri lilivuta sijui ni nyuki, vipepeo wakaja kutua kwenye ua zuri. Bwana sifiwe. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo mzazi wa biharusi aliifanya. Lakini hata hivyo wazazi nao wa bwana harusi, maana yake nao walifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri kuwapa hongera kubwa sana. Bwana sifiwe.
Amina.
Jioni ya leo tuwe na neno fupi katika Biblia. Tukio hili si tukio la kwanza, na hasa katika familia hii yako matukio mengi yanatokea mara kwa mara, tukialikwa kuja kwenye sherehe mbalimbali hapa kwa mzee Bambila. Lakini hali kuanzia hapa kwa mzee Bambila ni jambo ambalo lilianzishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipowaumba wanadamu, akamuumba mwanaume kwanza, na kisha baada ya kuwa amemweka pale akaweka na viumbe wengine, wanyama na wadudu wengine, lakini wale wanyama wakawepo wawili wawili, dume na nini na jike. Na ndipo akamuona Mwenyezi Mungu Adamu huyo ambaye amemuumba ya kwamba ameona huzuni. Kwa hiyo alipata ufahamu ya kwamba mbona hivi viumbe wengine ni wawili wawili na mimi ni peke yangu.
Mungu akayatambua mawazo yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba akampatia usingizi, na alivyompatia usingizi akachomoa ubavu ngapi? Mmoja, akamtengeneza mwanamke. Bwana asifiwe. Na alivyotoka katika usingizi, ndipo Adamu anakuja kuangalia hivi, anasema wewe ni nyama katika nyama zangu, ni mifupa katika mifupa yangu, na hivyo utaitwa mwanamke.
Amina.
Na mpaka leo hawa kina dada, kina mama wote wanaitwa wanawake. Bwana sifiwe.
Amina.
Ni jambo lililoanzia mbali kabisa kule Edeni, na sisi tukapewa asisi hii ili kuiendeleza. Maana yake kuendeleza uzao, kuendeleza dunia ili iendelee kuwepo, lazima mwanaume na mwanamke waungane na wapate kutengeneza familia. Bwana sifiwe.
Amina.
Lakini Biblia inasema ya kwamba, niombe MC sasa unisomee katika Biblia Takatifu kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wale walio na Biblia, sura ile ni ya 3 na fungu la 2 hadi la 4, tutasoma hapo.
Neno la Mungu linasema ni kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 3 mstari wa 2.
Ndiyo, sura ya 3 fungu la 2 na la 4.
Nikasema, haya niondoke nizunguke mjini
Nikasema, haya niondoke nizunguke kwenda mjini. Sasa sikiliza vizuri, endelea.
katika njia zake na viwanjani.
Katika njia zake na viwanjani, ndiyo,
Anasema nimtafute mpendwa kwa nafsi yangu,
nimtafute mpenzi kwa nafsi yangu, akamtafuta asimpate.
nikamtafuta nisimpate. Naendelea.
Ndiyo,
Walinzi wazungukao mjini waliniona.
walinzi waliokuwa wakizunguka mjini wakamwona.
Je, mmemwona mpendwa wa nafsi yangu?
Je, mmemwona mpendwa wa nafsi yangu?
Kitambo kidogo tu nikiisha kuondokea,
Sikiliza lile fungu la 4, kitambo kidogo tu akisha kuwaondokea
nikamwona mpendwa wa nafsi yangu.
akamwona mpendwa wa nafsi yake. Jamani, haleluya!
Amina.
Mariza
Nikamshika nisimwache tena
akamshika asimwache tena.
tena.
Haleluya kanisa, haleluya kutano.
Amina. Amen.
Sikilizeni wapendwa, taasisi hii imeanzishwa na Mungu, na ilivyoanzishwa na Mungu, Mungu akampatia mkewe Adamu aliyeitwa Hawa au Eva. Lakini baada ya hapo, Biblia ile ile ndio inasema ya kwamba ili kuendeleza taasisi hii ambayo imeanzishwa na Mungu, mwanaume atamwacha baba yake na nani?
Na
Na mama yake, nao wataambatana na mtu mmoja anayeitwa mwanamke, watakuwa mwili ngapi? Mmoja.
mmoja.
Lakini ili muweze kuambatana, lazima mmoja wapo akatafute. Bwana sifiwe.
Amina.
Na ndipo hicho kitabu cha Biblia kinasema ya kwamba kijana huyu ambaye sasa ni bwana harusi mtarajiwa, ni kesho tu wataunganishwa kuwa mwili mmoja kwa ndoa, na wawe bwana harusi na bibi harusi. Kwa hiyo aliondoka ili akatafute. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo alivyoondoka, huenda alitafuta Mwanza, akatafuta Dar es Salaam, akatafuta Kigoma, akatafuta Kakonko yenyewe, lakini hakupata. Bwana sifiwe.
Amina.
Na ndipo akawa anawauliza walinzi wa njiani, walinzi wa mji, mashemasi, wazee wa makanisa, wachungaji, jamani, hapa mmeweza kunionea mpenzi wa nafsi yangu? Wanasema hatujafanyaje?
Hatujamuona.
Hatujaona. Lakini alipotoka kule wapi? Chelabulo, akashuka kuja Nyakanazi. Haleluya.
Amen.
Jamani, wana Nyakanazi, jipigieni amina.
Amen.
Mna vifaa vizuri. Haleluya sana. Mna maua yaliyo na harufu nzuri.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kijana alipotoka kule akaja akafikia mji wa Nyakanazi, akaanza kutafuta, akaanza kutafuta, hatimaye akasikia mahali palipo na maua yenye harufu nzuri kwa mzee nani?
Amen. Paulo.
Bambila. Haleluya sana.
Amina.
Akamuona. Akaja akafanyaje? Akamuona. Na ndipo anasema nikawaendea walinzi wa mji, nikawaendea wazee wa makanisa, nikawaendea wachungaji, nikawaendea mashemasi. Jamani, nimepata mpenzi wa nafsi yangu. Na ndiyo maana mpaka sasa imefanya watu kutanishe umati huu wote, watu kutoka sehemu mbalimbali, watu kutoka sijui Mwanza, kutoka Kigoma, Kasulu, Kakonko, wapi, wamekuja ili kuona mpenzi wa nafsi yake. Na akihitaji sasa wazazi wa bibi harusi mtarajiwa wampe ruksa ya kwenda naye. Na anasema alipompata alimshika nini? Mkono, akasema nimekupata, sitakuacha. Lakini hapa leo hamshiki. Bwana sifiwe.
Amina.
Leo hamshiki, lakini naamini ya kwamba kesho muda fulani tu kama muda hii atakuwa alishamshika zamani, na atasema hayo maneno, atasema hayo maneno yaliyoandikwa katika kitabu hicho cha Wimbo Ulio Bora kwamba nimempata, nimekushika, sitakuacha tena.
Wow. Tena.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amempata na wamepatana. Haleluya. Kwa hiyo naamini ya kwamba kwa mambo haya Biblia imeweka vizuri, kwa kuwa kijana alitoka huko na akapata ua zuri Nyakanazi na amelipata na kesho atalichukua. Lakini leo jukumu kubwa ni wazazi kumbarikia. Haleluya. Na haya mambo ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo utakutana nayo. Hata Ibrahimu alituma kijana wake kwenda kule mbali ili wakamtafutishie kijana wao, na walipompata binti aliruhusiwa. Na naamini ya kwamba hata mzee Bambila kutukusanya hivi ametuita ili amruhusu binti yake mpendwa mchana kweupe. Haleluya. Jamani, vigelegele kwa mzee. Fungu la mwisho ni kitabu kile cha Ufunuo 19 fungu la 8. 19 fungu la 8, mambo haya yakimfananishia Kristo na kanisa lake, kwamba Kristo naye alikuja kutafuta wanadamu, kutafuta kanisa ambalo linaitwa kama bibi harusi. Haleluya.
Amina.
Bibi harusi hawezi akajipeleka, bibi harusi anatafutwa. Bwana sifiwe.
Amina.
Na ndiyo maana hata huyu kijana bwana harusi mtarajiwa alifunga safari kwenda kumtafuta bi harusi wake mpenzi. Yesu naye alifunga safari kutoka mbali mbinguni akaja kuwatafuta wanadamu, sawa amtafute bi harusi. Ufunuo 19 fungu la 8, msomaji.
Neno la Mungu linasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri.
Ndio. Anzia fungu la 7.
Anasema, na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 8, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ndio. Asante sana, Bwana kubariki. Kwa hiyo Yesu Kristo akija kulitafuta kanisa kama bwana harusi alivyokuja kumtafuta bi harusi, anasema ni heri wale ambao wamealikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Kondoo.
Lakini pamoja na hayo wamevikwa mavazi tofauti kabisa na wengine. Bwana sifiwe.
Amina.
Leo wana mavazi haya, lakini kesho watakao kuwepo kule Chelabulo, naamini ya kwamba watakuwa wamevaa mavazi meupe. Bwana sifiwe. Haleluya.
Amen.
Jamani, vigelegele kwake.
Amina.
Bwana awabariki, Bwana akubariki bwana harusi, maana umepata kitu chema na Mungu ndiye amekuongoza, na Bwana awatangulie katika maisha yenu yote ya ndoa. Safari ya ndoa ni safari ndefu kidogo, ni tofauti na hii ambayo umekaa kwa baba yako, ni tofauti na ambayo bi harusi amekaa kwa baba yake. Inawezekana amekaa miaka 18, Au 16, kijana labda 20 au 21, lakini mwendo mtakao kuwa nao ninyi wawili na familia ambayo Mungu atakayowajalia kuweni kuwa pamoja nanyi, mnaweza kukaa nayo zaidi ya miaka 50. Bwana sifiwe. Kwa hiyo ni safari ndefu ambayo itahitaji uvumilivu na uaminifu. Kwa vile ambavyo mmekuwa waaminifu katika uchumba wenu, tunawaombea muwe waaminifu hata katika mwendo wa nini? Mrefu wa ndoa. Bwana awabariki. Kwa kusema hayo, niseme ya kwamba Bwana alibariki neno hili, atubariki sote kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Basi tufumbe macho tuombe. Baba mwema, mfalme wa milele, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu wa amani, Mungu mwenye upendo, ambaye ulianzisha taasisi ya ndoa tangu ulipoiweka misingi ya dunia, ukampatia Adamu mwanamke, lakini ukampatia maelekezo ya kukaa na mwanamke huyu, na hivyo kizazi baada ya kizazi umekuwa ukitupatia vitu vionjo na vitamu kiasi hiki. Tunashukuru kwa kuwepo katika familia ya Mzee Bambila, ambapo nakwenda kumruhusu binti yake mpendwa ili kesho tu awe mke wa kijana aliyempenda. Na hivyo tunawaweka mikononi mwako, uwabariki katika mianzo yao ya ndoa, uwabariki katika mipango yote watakayokuwa nayo, katika kazi zao zote za biashara na mfumo wote wa maisha. Mpendwa Baba yetu mwenye upendo na amani, uwe na amani katika familia hii inayokwenda kuanzishwa hapo kesho. Lakini wazazi wao nao pia wabariki. Wenyeji wote tuliokusanyika mahali hapa tubariki, ukaanzishe mfumo mpya katika mianzo mipya katika familia zetu. Tuwe na upendo wa kutosha, na siku ile utakapokuja, kama jinsi bibi harusi alivyo mnyenyekevu, ulikute kanisa lako nalo likiwa ni nyenyekevu na tulivu kwako. Asante kwa sababu utatenda na kuzidi, kwani tumeomba tukishukuru katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote semeni amina.
Amina. Bibi harusi amependeza, hajapendeza? Amependeza, hajapendeza? Ehe. Sasa wapendwa, naombeni tumpatie nafasi bibi harusi asimame atabasamu kidogo tu kabla hajasema neno. Asimame atabasamu, atabasamu na umati wote. Simama bwana bibi harusi. Bibi harusi anatabasamu, anatabasamu. Ehe. Twende. Sawa kabisa, ametabasamu jameni. Wapungie mkono kidogo. Waangalie umati wote, zungusha. Asante sana. Huyu ndiye bibi harusi yetu, kwa hiyo anakwenda kutambulisha. Karibu.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndio kila kitu. Na
Usijali, unaanza na wazazi, wazazi unaendelea.
moyo wangu ukahakikisha na pasta wamekubali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Namtambulisha mama yangu pale alipo na baba yangu.
Wapendwa, mnasikia hamsikii? Yaani hawasikii. Ongeza kasauti kidogo. Ehe. Ongeza kasauti.
Namtambulisha mama yangu na baba yangu popote pale walipo, wasimame wapunge mkono.
Hawa ndio wazazi wake.
Namba mbili, namtambulisha mume wangu mtarajiwa popote pale alipo, asimame apunge mkono.
Amina. Asante sana.
Namtambulisha
Jamani, yani ngoja kidogo. Yaani hapa ana furaha mpaka zimeshapitiliza, anashindwa aanzie wapi aishie. Yaani anatamani wote awatambulishe kwa awamu moja. Sasa tumvumilie tu, sawa eh? Leo ni siku yake. Twende.
Namtambulisha shangazi yangu kutoka Runzewe popote alipo asimame apunge mkono.
Shangazi. Amina.
Nawatambulisha bandogo zangu popote pale walipo wasimame wapunge mkono.
Nani?
Ongeza kasauti kidogo bibi harusi, ongeza kasauti eh.
Nawatambulisha popote pale makaka zangu wasimame wapunge mkono.
Makaka. Wakaka. Sawa,
Nawatambulisha popote pale walipo mawifi zangu wote watano wasimame wapunge mkono.
Mawifi watano. Amina. Mbona wamezidi? Sawa.
Nawatambulisha mawifi zangu wote wa kwa baba mdogo, wa kwa baba mkubwa, wote wasimame wapunge mkono.
Kumbe ni mgawanyiko. Simameni sasa. Amen.
Nawatambulisha madada zangu popote pale walipo wasimame nao muwaone madada zao.
Wow.
Nawatambulisha wadogo zangu Renatus pamoja na David.
Wape salamu. Ni huyu, si mwingine, ni kijana mdogo mwenye mambo mengi, ni kijana mdogo mwenye mambo mengi. Waliofika wananifahamu mapema.
Sema amina kwa kijana huyu. Safi sana, Mungu akubariki.
Nawatambulisha wadogo zangu tena akina Damu, akina Irene, pia nao nawapenda, naomba wasimame watatu.
Ngoja ngoja, akina nani?
Akina Damu, akina Lasta,
Akina Adamu. Sawa. Sawa. Sawa, Mungu akubariki. Sawa.
akina Irene, akina Jessica, akina Evelina.
Amina.
Nawatambulisha mabinamu zangu popote pale walipo wasimame wapunge mkono.
Mabinamu, msimame. Wapendwa, hawa ndio mabesti walioungana pamoja naye. Mungu awabariki.
Shelabuyo wasimame wapunge mkono.
Jamani, wageni wote simameni mpunge mkono. Wow! Yesu asifiwe.
Nawatambulisha.
Wapendwa, sasa ni zamu ya bwana harusi, anakwenda kujitambulisha na kutambulisha ndugu wote tuweze kufahamiana. Sasa mimi bahati mbaya simtambui bwana harusi ni upi. Sasa ninaombeni mnipatie ridhaa, nimpatie maiki bibi harusi mtarajiwa ampelekee mchumba wake bwana harusi, maana yeye ndiye anamtambua, mimi simtambui. Hebu sema amina kwa hilo kama unakubali eh? Asante sana bibi. Bibi harusi. Bibi harusi mpelekee maiki bwana harusi mtarajiwa. Sisi hatumfahamu maana ni wengi. Ninaona wamevaa suti watu wanne zinazofanana. Sasa hapa ninaweza nikavuruga mambo, nikajikuta naweka mambo mengine ambayo si safi kabisa.
Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo namtambulisha.
Wapendwa, kuwa makini kutizama bwana harusi ni upi, anayepewa maiki ni nani? Mimi simfahamu, ila hapa atajulikana tu. Ni yule ni nani? Yeye anamtambua. Mbona wanafanana? Lakini wanafanana ni kama wamemchanganya kidogo. Inua uso mtizame vizuri. Angalia bwana, utaibiwa. Angalia usiibiwe.
Wapi tujue?
Amina. Asante sana bibi harusi anarudi mahala pake, kisha bwana harusi anakwenda kutambulisha watu wote, wageni wote aliokuja nao, na kisha tunaendelea na sherehe nzuri kabisa maridadi ambayo imeandaliwa kwa uzuri wa hali ya juu. Wapendwa, msimwonee wivu, huyu ni bibi harusi. Si mnaona gauni lenyewe? Si mnaona jinsi anavyotabasamu kama bwana harusi, bibi harusi? Safi sana. DJ, tunaomba upunguze kidogo muziki. Bwana harusi, sasa ni zamu yako. Tumekufahamu. Tumekufahamu.
Unaweza ukatuambia kidogo wewe ni nani na nini na nini, hivyo chap chap, alafu una
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fanya vile mimi nafanya. Haleluya.
Amen.
Kwa jina naitwa Kanunda Gabriel, ndiye bwana harusi mtarajiwa. Nitafanya utambulisho kwa ufupi, lakini utambulisho mrefu atafanya kaka yangu mkubwa.
Sawa.
Baada ya kujitambulisha mimi aliyesababisha niweze kufanana jinsi ninavyofanana hivi na kuniita nifike mahala hapa na kuitwa kwa jina hilo,
Naam. Yaani jinsi alivyopendeza na kuwa bwana harusi mtarajiwa.
naomba asimame anyoshe mkono wa kupunga mkono.
Hapo ni pazuri. Aliyesababisha, msababishaji, yuko wapi? Yuko wapi msababishaji? Yuko wapi? Niinuke nisiinuke? Anasema nikubali nisikubali, kubali, sema amina. Asante sana bwana harusi.
Anaweza akaa.
Sawa.
Naomba niwatambulishe tulioambatana nao hapa, marafiki zangu wa upande wa naanza upande wa kushoto mwa mkono wangu ambao ni upande wa kulia kwenu. Yeye anaitwa Alphonse Sylvester. Popote ulipo punga mkono. Anayefuata anaitwa Eliabu Emmanuel, naomba punga mkono. Aliye mkono wangu wa kulia ni mfupi kwangu, ila kuna vitu anazidi mimi.
Hawajafanikiwa kufika, ina maana tutawaona kesho. Pia niwatambulishe kaka zake wadogo na bwana harusi mtarajiwa, wasimame wapungie mkono. Kwa hiyo wananyakanazi au bado wako single. Kwa hiyo kama kuna mtu hajanani, mnaweza kuomba hata namba tukaja tukachukua tena.
Hapo ni pazuri kabisa hisi.
Pia niwatambulishe, kwanza nitambulishe mke wangu. Hebu simama basi wakuone, shemeji wa kaka yake mkubwa. Baada ya hapo wafuate shemeji zake na bwana harusi mtarajiwa. Pia niwatambulishe
Jamani vijana muwe makini Muwe makini.
basi. Kwa hiyo kwa vile ameuliza kwamba ameolewa, hebu mume wake asimame.
Ameolewa. Mungu akubariki. Na anasimama haraka ili asije kaibiwa. Sawa kabisa.
Basi tunaendelea, ni watambulishe mchungaji wa kanisa la wa mtaa wa Cheraburo. Pia niwatambulishe mama zake wadogo na bwana harusi mtarajiwa, popote waliposimama wasalimie, wapungie mkono. Pia ni watambulishe dada zake na bwana harusi mtarajiwa, popote walipo wasimame na wapungie mkono. Basi.
Asante sana, pokea tangazo hili kwa mara nyingine tena. Wale wote ambao hamjapata coupon, coupon ziko mahala fulani tu pale unaweza ukachukua ili mbele ya safari usije kupata shida kwa swala zima lililotuleta hapa. Kwa sasa tunaelekea katika program ya keki. Keki. Kwa hiyo ninaomba waandaaji wote wa keki mweko mahali hapa, kisha zoezi hilo liendelee mara moja. Swala zima la keki. Wapendwa, bibi harusi bibi anapeleka zawadi ya keki kwa wazazi waliomzalia mchumba wake, mume wake mtarajiwa. Anakwenda huku amefurahi, Huku ametizama chini. Heshima hiyo jameni, anaonesha, anasema asanteni kwa kunizalia mchumba waliomzaa, aweze kuwapa shukrani na kusema kwamba asanteni kwa kunilea vema, mimi sasa naenda kuolewa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Anapeleka zawadi kwa wazazi wake, anasema asanteni, na wazazi nao wanasimama wanafurahi kwa kumwona binti yao jinsi alivyopendeza, akionyesha heshima, heshima kwa wazazi. Safi kabisa, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Na sasa kwa muda huu bibi harusi anakwenda kuombea keki au anapowarisha anaomba kisha atawarisha. Kwa hiyo nakabidhi mic aombee keki.
Tuombe. Asante Baba ya mbinguni, bariki keki hii iweze kutoa afya njema. Ndilo ombi na shukrani katika jina la Yesu, amina.
Atawalisha besti wake wote watatu walioambatana pamoja naye. Fanya upesi, walishe mabesti wako.
Wazazi wengi wamevunja ndoa, umbea mashosti nao weka,
Sogeni hata hapa chap chap.
usijenge na
Mishe mishe mishe. Bibi harusi anawarisha marafiki zake, anasema asante kwa kuwa pamoja nami katika sherehe hii kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana. Anafuatia mwingine akimlisha, anasogea aweze kumlisha. Naombeni twende kwa haraka zaidi. Asante sana. Anasogea mwingine aweze kumlisha. Anawalisha haraka haraka kwa sababu ya muda. Mama wadogo, baba wadogo, pamoja na mashangazi na wajomba na wazazi, mama na baba, mama na baba wazazi, mama na baba wazazi, mama na baba wazazi, leteni zawadi.
Leteni zawadi, lakini pia baba wadogo na mama wadogo leteni zawadi. Naombeni kikapu kiongezeke. Naombeni mtafute kikapu kikubwa. Ndio. Ehe. Amen. Ah, wow.
Iwe ni shida na magonjwa, kiuma moyo hutibu, siwezi kueleza uzuri wa huyu Yesu.
Muda wa zawadi jameni. Wazazi wanasema tunawapenda watoto wetu, tunawapa zawadi, zawadi za kutosha kabisa, safi kabisa.
Pendwa mzuri huyu Yesu.
Zawadi zinakusanywa. Hii ni zawadi kutoka kwa wazazi wao pamoja na mama mdogo na baba mdogo, wote wameungana pamoja, wanaleta zawadi kwa pamoja. Wao wanasema hatutaki kupoteza muda, wao wanakomboa wakati. Makofi jameni, makofi, makofi, makofi wakati wanatoa zawadi. Hao ni mama mdogo na baba mdogo na mama pamoja na baba, wazazi wote wanatoa zawadi hapa. Wapendwa, tuwape amina. Mashangazi na wajomba, leteni zawadi. Mashangazi na wajomba, leteni zawadi. Fanyeni haraka jameni, tukomboe muda. Unafikisha, unasogea pembeni.
Hebu niseme kidogo kuhusu jambo hili.
Unafikisha, unasogea pembeni, wapendwa. Muda umekimbia.
Wawili waliokubali kusubiri. Si umeona mwenyewe bwana harusi na mkewe walivyopendeza.
Wapendwa, unafikisha, unasogea pembeni ili tupunguze msongamano.
Kumpata mwenzi si jambo rahisi, si unajua. Ukimuuliza bwana harusi atakwambia aliona wengi, lakini mmoja pekee
Wapendwa, tukomboe muda.
akakidhi
Itafika tu muda wa zawadi, muda wa picha.
Bi harusi ringa kidogo, onyesha tabasamu lako.
Wapendwa, zawadi ni muda wa zawadi. Hao ni mashangazi wanaingia. Hao ni mashangazi na wajomba. Hao ni mashangazi wanaingia, wanaoingia kwa nyuso za furaha kabisa. Wamefurahia tukio hili la binti yao na kijana huyu, ambalo ni tukio lenye baraka. Wanasema hatuwezi kuacha wakaenda peke yao hivi hivi, lazima tuwashike mkono. Wanasema lazima tuwashike mkono. Mwenyezi Mungu awabariki. Safi kabisa. Hii ni zawadi mashangazi na wajomba.
Mazuri jamani hayataki haraka,
Tunafuatia zawadi kutoka kwa kaka na dada.
upweke kidogo kidogo utazoea. Si wawili tena, ni mwili mmoja
Zawadi toka kwa kaka na dada. Ninaombeni kaka yao, kaka zao, kaka zake na madada zake, wote mlete zawadi.
ndoa yenye baraka. Si vyema mtu
Kaka kutoka kwa baba mdogo, kaka kutoka kwa mama mdogo, dada kutoka kwa mama mdogo, dada kutoka kwa baba mdogo, nyote leteni zawadi kwa pamoja. Nyote leteni zawadi kwa pamoja, tunaongojea. Komboeni muda, muda unakwenda, kuna watu wanakwenda mbali.
Ni harusi yenu, sio siri, nyie wawili Mungu amewabariki.
Kaka na dada, tunaombeni muingie kwa haraka zaidi.
Ndoa yenye amani.
Kaka na dada muingie kwa haraka zaidi. Baada ya kaka na dada, gari limeingia. Hii ni zawadi kutoka kwa kaka zake na dada zake, wanaingia. Wanaingia pamoja na mawifi. Wanaingia pamoja na mawifi. Wanasema mambo ni safi kabisa. Tukio hili linabariki, linaburudisha. Wacheza show wanakuja. Sawa, hao ni wacheza show wanaingia, wamependeza kwa uzuri wa hali ya juu. Wanasema bibi harusi tunampenda, wakati anakwenda tunamletea zawadi. DJ, mbona una wivu DJ? Twende, twende, twende. Kuna zawadi kutoka kwa wazazi wao na wakwe wa hapa. Ndio hivyo. Zawadi kutoka kwa wazazi wao na wakwe wa hapa. Tunaombeni mzilete zawadi. Kuna zawadi kutoka kwa wazazi wao na wakwe wa hapa. Sinaeleweka. Asante. Naombeni mje kwa haraka zaidi. Leteni kabisa kwa lugha nyingine. Hii ndio kamati. Mungu awabariki kwa kumshika mkono. Wanampa mkono wa hongera. Wanamwambia uende salama. Wanasema Mungu akubariki. Wanasema tunakupenda. Kwa hiyo nenda na shukrani hizi. Shukrani.
Waliokuja hapo wengine wanatoka Bukoba, wengine Dar es Salaam, wengine hata Arusha wamefika hapa. Kwa kweli mimi nashukuru sana na mlipofika hapa, kwa sababu huu ugeni ni ugeni wa kutunza mtoto kakaa katika mazingira ya kutulia. Nafikiri mnamuona hata sura yake. Kulingana na malezi alivyotunzwa vizuri, na ninamuomba bwana harusi amtunze hivyo. Kulingana na muda unavyokwenda, mimi nitaenda chap chap unavyosema wazungu. Si ndio hivyo jamani?
Ndio.
Kipengele hiki mimi vinapitia kwenye Biblia. Biblia yenyewe inasema upendo. Kwa hiyo mume wewe utakayemchukua kesho, ambao utakayefunga ndoa ni upendo. Mtakapopendana wote kwa ujumla ndani ya nyumba, hata ukoo nafikiri watasema asante.
Na nyingine ni amri ya nne. Amri ya nne huwa inasema wapende, waheshimu baba na mama. Wewe binti utakapokwenda, hakikisha wapende wazazi wa upande wa bwana harusi kama vile ulivyokuwa unawapenda wazazi wa upande wa huku wa kwetu. Nafikiri mnanijua kwamba huyu binti yangu ni Msubi. Sio kama akafika kule akasema oh, siwezi kusema Mwiru, lazima ataisema. Kwa sababu gani ameolewa kwa kina Mwiru, au sio? Kweli jamani, mimi nimeishia hapo. Yeye anapenda watu, anacheka na watu, hana hasira. Asante. Kwa jingine la mwisho, naomba nimkaribishe bwana mdogo wangu. Yeye ni mwenyekiti mzuri tu, anaishi Nyakafundikwa. Naomba nimkaribishe. Tumezaliwa tumbo moja, baba ni mmoja, alafu ni Msharinga. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu apewe sifa sana. Mimi kwa jina naitwa Petro Kashalinga Mtiki. Nadhani sijui sanzi yangu mlikuwa hamjaona. Kama kaka yangu alivyotamka. Kama kaka yangu alivyotamka, amri ya nne ni sawa. Haya, tano basi, samahani. Mimi niwatakie maisha mazuri sana na karibu sana. Wewe sikiliza. Wewe Mkwilima yuko wapi kwanza? Simama nione. Mimi leo nakukabidhi chombo hiki. Hana kovu wala hana nini.
Amina.
Nenda mtunze kama kikombe cha chai hicho. Mimi sina mengi ya kusema. Mimi niwatakie maisha yenye baraka. Karibu Nyakafundikwa kwa Kashalinga. Asante bwana. Ila samahani kidogo, kuna mdogo wangu naye huko kidogo angekuja.
Sherehe oye! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naamini ya kwamba mambo yanakwenda vizuri na inawezekana tukawa tunakwenda tamati kabisa. Tukio la mwisho litakuwa la kusherehesha kila mtu. Bwana asifiwe.
Amina.
Basi baada ya matukio yote ambayo tumeanza nayo na sasa tunakwenda kumalizia, kwa sababu tumesikia kwa wageni wetu wamekuja na mchungaji.
Ndio.
Basi tunashukuru kwa uwepo wako, Bwana kubariki sana.
Amina.
Na tukukaribishe tu kwa awamu hii ya mwisho, uje wote tutasimama na atatuhitimishia mchungaji kwa ombi.
Kuonekana kwa watoto wako. Bariki maharusi watarajiwa ambao kesho wataungana ndoa yao uweze kuifunika kwa mbawa zako. Bariki wazazi ambao wamefanikisha yote yaliyotendeka. Wote kwa pamoja tunajikabidhi mikononi mwako kwa tukio hili, tuandaliwe katika harusi ile kuu inayokuja kutuchukua mbinguni.
Amen.
Bariki vyote vinavyoendelea na hata ndugu atakaobaki nasi tutakaporudi, tembea nasi kwa pamoja, tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako, tukiomba kwa jina lako Yesu. Amina.
Amina.
Jamani, tusikilizane. Wake wa wanakamati wote mchukue kuponi hapo. Wake wa wanakamati chukueni kuponi hapo.
Mke sio kiatu cha kujaribisha jaribisha mguuni, wala mume sio kipaza sauti cha kupigiwa kelele. Pendane, pendane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kwa kweli. Pendane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke sio kiatu cha kujaribisha jaribisha mguuni, wala mume sio kipaza sauti cha kupigiwa kelele. Pendane, pendane, amani ya Bwana iwe ndani yenu.